Lakini kubwa, nimefurahi kuona fedha za mapato ya ndani ya manispaa ya Kahama zikitumika kwa ajili ya kutatua kero za wanakahama. Na huu ndio ujumbe wangu kwa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini. Nikija kwenye halmashauri yako, nataka unionyeshe fedha za mapato ya ndani zimefanya kitu gani. Kwa sababu hizi fedha za mapato ya ndani ni kodi za wanakahama. Wanaoendesha bodaboda wanalipa, wanaofanya biashara ndogo ndogo sokoni, wenye vibanda. Kwa hiyo hizi tozo ambazo halmashauri ya manispaa ya Kahama inapokea, tunataka tuzione zinaelekezwa kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo kwenye hili nipongeze sana manispaa ya Kahama, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani na madiwani wote kwa kuelekeza fedha hizi katika kutatua kero za wanakahama. Nilifika Kahama nadhani mara yangu ya tatu. Kwa kweli ni kweli kuna mrundikano mkubwa wa wagonjwa pale kwenye hospitali ya manispaa. Kwa hiyo ukiweza kuweka kitu kingine ambacho kitawafanya watu wote wasiende hospitali ya manispaa, maana yake kule wataenda kujikita katika magonjwa ambayo yanahitaji labda uangalizi maalum. Ni kweli wanawake wanaojifungua asilimia 85 kwa mujibu wa takwimu wanajifungua kawaida bila tatizo lolote, kwa wala hawahitaji kwenda sijui kwenye hospitali ya wilaya. Kwa hiyo mimi maelekezo yangu, tujitahidi, nimefurahi, tujitahidi tukaongeze kingine humu pembezoni mwa miji, ili sasa watu wale wanaotoka kwenye kata za pembezoni za miji wasifike kwenye hospitali ya manispaa unless kama kuna kitu very complicated. Lakini la pili, nadhani you can afford, mtaweza kujenga ukuta ili wala hatuhitaji hela kuwaletea kutoka serikali kuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, mimi nimekusemea kamati ya fedha nitakutana nayo mchana ya manispaa, naamini kabisa ukuta utajengwa. Lakini la tatu ambalo nataka kulisisitiza ni kuhakikisha kwamba tunawahimiza wananchi wajiunge na bima mfuko wa afya ya jamii.
Mtoto. Na lengo letu ni kuondoa msongamano wa mahitaji ya mama na mtoto ambayo yako pale kwenye hospitali yetu ya manispaa pale, ambayo sasa hivi kwa takwimu tulizonazo huwa wakina mama wasiopungua kati ya 35 mpaka 70 wanajifungua kwa siku. Na kwa hiyo msongamano ule tunaamini kabisa kwamba tukispecialize eneo hilo ambalo liko karibu na mji tu na tukiimarisha utengenezaji wa barabara zetu ya kujia hapa, tunaamini kabisa tutakuwa tumepata solution nzuri ya kutoa huduma ya mama na mtoto.
Tumeanza kutoa huduma rasmi ni mwezi wa 3 mwaka huu kwa 2021 kwa huduma za wagonjwa wa nje, lakini tulianza kwa kina mama wa kliniki ambapo kwa wastani sasa hivi wakina mama 100 mpaka 156 kwa mwezi huanza uzulio la kwanza, na uzulio la marudio wana range kati ya 400 mpaka 500.
2021. Okay.
Kwa sababu hatukuwa na vifaa tiba vya kutosha, kwa tulianza na huduma za OPD na sasa hivi tumeshaagiza vifaa tiba ikiwemo X-ray na ultrasound MSD yenye thamani ya milioni 205, imelipwa tarehe 20 mwezi wa 5, kwa hiyo tunasubiri delivery.
Imeshalipia. Mia ngapi kwa siku?
Yaani kwa average kwa mwezi ambao wanakuja kwa ajili ya kuanza kliniki mara ya kwanza wana range kati ya 100 mpaka 156, ila wale ambao wanakuja uzulio la pili na la tatu ukijumlisha na lile la kwanza wana range kati ya 400 mpaka 500.
Ndio umeanza kwa sababu mwezi. Umeshaanza kuzalisha?
Kuzalisha bado. Kwa hiyo kuna vile vifaa ambavyo
Aha. Wewe umepunguza tu ule msongamano wa pale wa kuendelea kliniki ya wagonjwa wa nje.
wa kliniki ya wagonjwa wa nje, maana kwa siku kule kliniki ya siku ina range kati ya 150 mpaka 300.
Tunaomba uzio kwa usalama wa wagonjwa, na hasa kama mnavyoona hapa wanakuwa na mbwa wengi. Lakini pili, huko nyuma tulijaribu kuongea tukasema kuna viwanja viko wazi pale, hivi vizuiliwe kwa ajili ya nini? Ya nyumba ya daktari.
Lazima pia tuifanye miji yetu iwe misafi. Na jana nilikuwa nawaambia Shinyanga, rais ni mwanamke, waziri wa TAMISEMI ni mwanamke. Sisi wanawake asili yetu ni usafi. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo nitasema sambamba na mapato na matumizi ya halmashauri, usafi wa miji. Yaani lazima miji yetu iwe misafi. Yaani hata mtu ukipita, unajua mji ukiwa msafi hata ukipita unauona raha.